Simpati. Aha.
Amesema watu wote ondokeni.
Gari na abiria wangapi? Hiyo gari na abiria wangapi? Na abiria wangapi? Kadi yake inasema ibebe abiria wangapi?
Manne aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nilikwenda polisi, niliitwa kuhojiwa juu ya hotuba niliyotoa juzi, siku moja kabla ya Idi, nyumbani kwa Mheshimiwa Waitara, mbunge wa Ukonga. Nilitoa hotuba pale ambayo inatafsirika, kuna watu wanatafsiri kwamba ni uchochezi. Kwa hiyo kwenda kunihoji juu ya hilo, tumepeana majibu, wanaendelea kutafakari, tukutana tena Alhamisi saa 6. Kwa hiyo ndio iliyotokea. Siwezi kutoa details za mazungumzo kwa sasa, itakuwa nje ya utaratibu. Hilo ndio ilitokea, na kuhakikishie tu wanachama na wapenzi wa chama chetu kwa mambo yako sawa, katika afya njema na hatujafanya kosa lolote tumefanya kosa lolote tumefanya. Tumekuwa tunatekeleza sera ya chama chetu ambayo tumezunguka nchi nzima kueleza, tuenda nje ya vyama vingine kama ilivyo, ni kama tulivyokubaliana kwenye chama. Kwa hiyo nawahakikishia wakae salama, wangojee taratibu zifuatwe, lakini nawapenda kuhakikishia kwamba mambo yako sawa sawa.
Inachukua muda mrefu sana nje ya utaratibu ambao umewekwa hata wa kijinai na kisheria, ambao pia hawa watu wangeliweza kuja nje wakaendelea kufanya nini? Kufanya huo uchunguzi. Hii ni pamoja na mambo mengi ambayo sisi kama taifa tumeridhia kuhusiana na haki za binadamu, jinsi ya kushughulikia masuala ya jinai na madai na vitu vingine vya kufanana na hivyo. Na kimsingi hata katiba yetu kwenye ibara za mwanzo, sina uhakika kabisa ni ibara gani kwa sababu sinayo hapa, zinatoa uhuru wa mtu kuishi huru na kutochukuliwa kama mhalifu mpaka pale itakapothibitika. Kwa hiyo mimi nadhani kimsingi kwamba kuna swala ambalo linatuhitaji sisi kama taifa kuliongelea na kulitafakari kwamba hiki kama kinaenda sawa, kwa sababu limeanzia hapa, tusivuruge yanayoendelea, lakini sisi kama chama tunaendelea kusimamia haki za binadamu. Pili, kuitwa na kuhojiwa na polisi, sisi kama chama hatuoni kama ni jambo baya, ni jambo la kawaida ili kuweka ufahamu ambao uko upande mmoja kuwa upande wa pili, lakini haya mahojiano yanatakiwa yaende katika ile hali ya fairness, kwamba kinachotafutwa ili kuweze kufika kwa mlaji yule wa kawaida aweze kuelewa kwa pamoja. Kwa hiyo kimsingi kama chama tuna jukumu kubwa la kufanya, kuna mambo mengi ya kufuatilia, na kwa muktadha huu wa kesi iliyoko mbele yetu tusi preempt process inayoendelea, lakini kimsingi bado tuna mambo mengi sana ya kidemokrasia ambayo tunatakiwa tuyazingatie katika kujenga kule tunakokwenda, kupata taifa la watu ambao wana lengo la kujiletea maendeleo kwa kutumia nguvu ya kila mmoja wetu ndani ya nchi.
Tunaungana na viongozi wenzetu wa dini nyingine katika kuhakikisha kwamba tunasimamia amani ya kweli katika nchi hii. Kwa kweli mheshimiwa naye ni mdau, tumeona mengi ambayo amekuwa akiyafanya katika kuhakikisha kwamba analinda amani tangu wakati wa uchaguzi mpaka sasa hivi, amekuwa ni mmoja katika wadau wa amani wa nchi hii. Lakini sisi kama viongozi vile vile tunashtushwa na hilo la kuona kwamba imekuwa ni muda mrefu hawa mashehe wako ndani. Kwanza naomba tueleweke kwamba sisi hatuko kwa ajili ya kusapoti hata kama ni shehe kama atakuwa ameenda kinyume na amani ya nchi hii. Lakini vile vile kikubwa kinachotakiwa kifanyike ni kwamba mtu anapokuwa anatuhumiwa Haina maana kwamba tayari ameshakuwa convicted. Sasa kinachotusikitisha ni kuona mtu labda inaleta sura ya kufungwa kabla hajahukumiwa. Kama tunavyoona ni muda mrefu watu wamekuwa ndani, lakini na wao wana haki zao, ambapo wangeweza wakatoka nje katika jamii na wakaweza kusaidia mambo mengi tu. Lakini vile vile tunalaani mambo yanayotokea Kibiti, yanatutia unyonge. Ndio maana kunapotokea jambo lolote ambalo tunaona kwamba linaweza likaleta sitofahamu katika jamii yetu, tunalikemea moja kwa moja. Lakini vile vile wakati huu ni wakati wa sikukuu. Ni wakati wa sikukuu, leo tuko Idi Pili, watu bado wako kwenye sikukuu. Kwa hiyo tulishtuka tulivyoona kwamba mheshimiwa anaitwa kwenda kuhojiwa, na sasa speculation ikaonekana kwamba anahojiwa kwa sababu ya yale maneno aliyozungumza. Sisi tunadhani aliyazungumza kwa nia njema.
Alipokea wito kutoka uongozi wa jeshi la polisi nchini, hususan ofisi ya DCI, Director of Criminal Investigation, ikimtaka afike leo makao makuu ya jeshi la polisi saa 4. Initial hakuwa amesema ni nini. Tulipofika tukafahamishwa kwamba wa polisi wanachunguza ujinai nyuma ya matamshi ambayo inasadikika aliyatoa Mheshimiwa Lowassa katika futari ilikuwa imeandaliwa na mbunge wa Ukonga Bwana Mwita Waitara. Kwa katika futari ile, it seems according to mahojiano yalivyokwenda, it seems katika ule utoaji wa salamu liliibuka swala la viongozi wa kidini, masheikh wa taasisi nafikiri inaitwa Uamsho huko Zanzibar, ambao nafikiri kesi yao inaendelea somewhere in mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Sasa tuhuma ni kwamba au uchunguzi ni unazunguka kwenye hilo eneo la iwapo yale matamshi yalikuwa yana ujinai, kwa maana kwamba yanachochea watu kwenda kutenda kosa au makosa. So mahojiano yamefanyika, Mheshimiwa Lowassa ametoa ushirikiano wote, jukumu lake la kisheria anyways. Kwa hiyo amejidhamini mwenyewe kwa masharti kwamba Alhamisi tarehe 29 saa 6 mchana arudi tena sasa kwa ajili ya hatua zaidi. Sasa polisi, baada ya hapo polisi ndio watatuelekeza what happens next. Yeah, lakini kwa kawaida kunapotokea kitu kama hiyo, either kuna kwenda mahakamani au hilo swala linaweza likaishia hapo hapo, au wakaendelea na uchunguzi wakatuambia tu tena siku nyingine. So hivyo.